Tanzania. Simba Sports Club pamoja na wadau mbalimbali inatambua ukubwa wa nchi yetu, na sisi tumeona kwamba ni wajibu wetu kama Watanzania na mabalozi kwenye mpira kutangaza nchi yetu. Tumeona nafasi kwenye jezi zetu za Champions League tunapoingia kwenye hatua ya makundi na kule mbele. Tumeamua kuzindua logo mpya pamoja na slogan ya VISIT TANZANIA. Umeiona hapa nyuma inaitwa VISIT TANZANIA, na tunapomaliza shughuli tutakuonesha jezi. Simba imeona uzito wa kazi yetu, imeona umuhimu wa kutangaza nchi yetu. Simba itaenda kusafiri, tunaenda Kongo Jumanne, tutaenda Sudan kucheza na Al Merrikh mwezi wa tatu, na tutaenda Egypt mwezi wa nne kucheza na Al Hilal, pamoja na mechi tatu nyumbani. Tumeamua kuchukua nafasi hii kupeperusha bendera ya nchi yetu, kuitangaza vyema, sio kwenye jezi pekee, but pamoja na social media. Watu wengi unajua kwamba Simba nao ni club namba 1 duniani inaongoza kwenye Instagram growth. Na tumeona tuchukue hii nafasi kutangaza nchi yetu kupitia social media pamoja na baadhi ya promotional materials. Team inaposafiri itavaa barakoa za VISIT TANZANIA na Simba Sports Club. Team inaposafiri utaona mabegi VISIT TANZANIA na Simba Sports Club na baadhi ya bidhaa kule mbele tutatangaza kwenye social media. Leo nimemwita Mheshimiwa Waziri nimpe nafasi atoe ufafanuzi kidogo why serikali ya awamu ya 5 imeamua kuingia kwenye partnership na Simba Sports Club, na tunapomaliza tutasign MOU.
Naipongeza Simba. Tukio hili tunalolifanya leo kati ya serikali na Simba ni tukio la kwanza kihistoria. Ndugu zangu wa Simba walikuja ofisini, sio kwamba sisi tuliwaita, la hasha, walikuja wao wakasema kwa sababu wameingia kwenye Champions League, ligi ambayo inatangazwa na televisheni kubwa na nyingi duniani, ligi ambayo inatazamwa na wananchi wengi barani Afrika na dunia kote, basi wamejitolea kwa bure kabisa pasipo kuomba hata shilingi kutangaza utalii wa Tanzania kwa kuandika katika jezi za Simba eneo la mbele ambalo ndio eneo prime kuliko eneo lolote lile, maneno VISIT TANZANIA. Maneno yako kwa Kiingereza, sio kwa Kiswahili, kwa sababu tunaowalenga ni watalii wa kutoka nje. Ni hatua kubwa sana. Thamani ya hapa kifuani kwa timu yoyote ya mpira kwa level ambayo Simba wamefikia sio chini ya shilingi bilioni 1. Lakini siku zote nilikuwa nikimsikiliza mdogo wangu Haji akisema Simba next level, nilikuwa sielewi elewi, lakini leo ndo nimeelewa. Hii kweli Simba next level ni uzalendo wa hali ya juu ambao Simba wameufanya. Kwa hiyo tuwapongeze sana Simba. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii nichukue hafla hii kuwatangaza Simba Sports Club kama mabalozi wa utalii Tanzania, kwa sababu wamejitoa, wameonyesha kwamba kweli ni wazalendo. Ukiangalia kwenye takwimu, Simba ni klabu namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Hiyo ni brand iko juu, lakini na sisi kwenye utalii Tanzania ni brandi kubwa.